Yes, tunaendelea na kujifunza mambo ya msingi au kujua siri za mafanikio katika maisha yetu. Ili tuweze kufanikiwa, tunapaswa kujua kwamba lazima tuwe na mikakati na lazima tujitoe kabisa kwa ajili ya yale tunayotaka kuyapata. Tukitaka maisha mazuri, tujue sio rahisi sana. Lazima tufanye mikakati ya kufanya kazi kwa bidii, ya kujitoa, ya kuwa tayari kuumia, ya kuingia katika hali hatarishi, ya kupata hasara, ya kushindwa, na wakati fulani tusikate tamaa. Alikuwepo padri moja alikuwa anatembea katika bonde na alifika mahali akakuta kuna shamba zuri sana, na yalikuwa mashamba mengi pale katika bonde hilo. Basi akamwambia mwenye shamba, ubarikiwe sana kwa sababu na shamba zuri. Yule mwenye shamba akatabasamu akasema asante, lakini fadha, kama ungekuja wakati ule ambapo nimekuwa nimekabidhiwa shamba usingalisema haya uliyosema. Ni kweli kwamba ili shamba liwe zuri, manake mkulima alihangaika sana. Wakati fulani labda aliwashwa na wadudu, labda aliumwa na wadudu, labda aliloa, labda alipata baridi, labda alishinda na njaa, labda alifanya kazi kwa masaa mengi. Na ndiyo siri ya mafanikio. Nataka kuambia watu wanaotaka kufanikiwa wajue ukweli kwamba tusitamani tunavyoviona. Tunatamani nyumba za watu, tunatamani maduka ya watu, tunatamani mashamba ya watu, magari ya watu, elimu yao. Tutamani njia walizopita. Tujifunze kutoka kwenye njia walizopita ili na sisi tuzijue njia, alafu tuziende hizo, tuzienende hizo. Manake lazima tutamani kufanya kazi kwa bidii. Kama walifanya kazi kwa bidii, kama walikesha, na sisi lazima tutamani kukesha. Kwa mafanikio yanataka